Naitwa Leah Lolchoki kutoka Narok, Kiangare. So tulikuwanga tunaishi huko, then nikasoma hadi class 5, tukahama tukaenda Narok. So after Narok, my mom akamove hadi Mai Mahiu. So after Mai Mahiu, so nikakuja nikasomea shule fulani kwa hapa for one year. Then nikawachana nayo juu ya life kukua hard home. And that is ilikuwa class 6. Life was hard nikiwa class 6, sasa nikiwa shule ya huku. So nilikuwanga nafanya job at the same time naenda shule. So nikaona hiyo life ni hard sana, siwezi wezana nayo. So ikabidi tu ni drop out, mi niende nitafute job ndo my siblings wasome wao. Hivyo sasa. So like nikaanza hivyo, nikaanza kuandikwa andikwa, nikatoka huku, nikaenda side za Kinangop, nikaandikangwa. My first job ilikuwa supermarket. Nilikuwa nalipwa 4000 a month. So after hapo nikaenda, nikakuja huku Mai Mahiu. Nikakaa, nikaandikwa andikwa kwa hoteli. Nikarudi nikawachana na job ya hoteli, nikatoka nikaenda Bomet. Nilikuwa 15, nikaenda Bomet, nikafanya kama one month. Nikatoka hapo nikaenda kwa my cousin side zingine Mosiro, na huko ndani. Nikarudi home. Sasa nikarudi kuishi na my mom huku Mai Mahiu. So after that nikaandika andikwa hoteli. Nikarudi nikaona hoteli ni ngumu, nikarudi nikaandikiwa job ingine. Nikadecide tu badala ya kushinda nikiandikwa, acha nijiekee biz. So nikapigia my dad. Nikamwambianga job yenye nataka kufanya, kitu naweza taka kufanya. Akaniambianga it's okay, nijipange, niende kwenye my dad anakuanga. Nikajipanganga, nikaenda. So my dad alinipeanga 10K. Hiyo pesa ilikuwa mob that time. So tukaenda na yeye, nikabuy bale. Nikaanzanga kuuza kwa soko. Kwa masoko hivyo nazururisha. So the first day niliuza this soko ya Mai Mahiu. Ish, nililala. Hakukuwa na vitu. Hauzi, hata lunch hupati. Nikaanza kujuana na watu huko kwa soko, wakanichanua, wakaniambia kuna soko zingine watu wanaendanga na zinapay vizuri. So nikaanza kuendanga na wamama. Niko 14 bado. So nimeanza kuenda na wamama soko na huku Ewaso hivyo. So ilikuwa inafika Monday naenda Waso, Tuesday Ntulele, Wednesday Suswa, hivyo hivyo. So afterwards hiyo job ikasota kwa sababu majukumu imekuwa mob kuliko do zenye na earn. Nikawachana na hiyo job. Nikarudi tena kuandikwa kwa hoteli. Nikaandikwa, nikaandikwa. So vile niliandikwa kwa hoteli, kuna wasichana walikuwa wanakujanga kukula hapo. Nikawaambia nataka mnitafutie job huko kwenyu. Wakaniuliza umesoma? Nikamwambia sijasoma, lakini najua mi naweza, mi najiamini. Wakaniambianga ni sawa. Nilikaa one month, 2 months. Huyu dem anaitwa Rose ni beshte yangu. Bado sijawahi pata job. Nikauliza kwani hamtaki kunipea job? Wakaniambia hapana, tutakupea. So siku ikafika wakaniitia job. Ilikuwa ya sacco. So mi ni drop out na nimeitiwa job ya sacco. So nikaanzanga kwenda nachukua pesa nawaandikia risiti napeleka kwa ofisi. Nilikuwa nalipwa 5000. Nikaanzanga hivyo nafanya fanya. So my journey of success naweza sema ilianzia hapo. Siko successful lakini at least penye nilikuwa that time na saa hizi ni naweza sema ni God. So after nimefanya fanya hiyo job ikafika place ni kama nataka kuisha, nikaanza kujijenga nayo.
Ikafika place hiyo job hiyo sacco ikaisha. Na hivyo wakaenda na doo za watu. So nikashindwa nitafanya nini? Nitarudi kwa hoteli? Hapana. Kwa nimeambia Mungu asiwahi tena kubali nirudi kazi ya hoteli. Na enyewe Mungu hakukubali. So nikakaa, nikapigiangwa simu, ilikuwanga saa 7 nilikuwa nimelala. Nikapigiwa simu na Jeff. Akaniambia sasa poa uko? Nikamwambia niko kwa nyumba. Unaweza kuja, kuna job ya Safaricom. Nikamwambia yeye anaweza kuja. So nikakuja job ya Safaricom ya kuuza sim cards, kuzururisha. Nikafanya, nikafanya, nilikuwa nalipwa 700 per day. So ilikuwa do poa kwangu, vile nimetoka chini, so naona napanda. But then nilikuwa na partner, so alikuwa ananisupport sana. So ilikuwa tu fiti. Like niko na msee ananisupport, ananionyesha yenyewe hii job yenye unafanya iko fiti. So nikaendelea kufanya fanya job, nikafanya till November 2018. Hiyo contract ikaisha. So my partner alikuwa amemove to Coast. So pia mimi nikamove na yeye Coast. So life ya huko ni history. After kurudi huku, tukakuja nikaanza kuwa hivyo tu, sina job. Ile job ya Safaricom
Hiyo ni 20
2018.
Kurudi.
Yeah, that is, no, that is 2019 sasa. Nimerudi, sina job. Yeye ako na job lakini mimi sina job. Na mimi sitaki kukaa kwa nyumba. So I went, nikaanza kutafuta job hivyo hivyo. Nikatry kurudi Safaricom, but hiyo hawakuwa wanapay fiti. Hawakuwa wanapay fiti, so ikakuwa like okay, it's okay. Sifai kufanya hii job. Na did hustle, iko serious. So nikaenda like, so hiyo time walikuwa wakilipa na commission, that's why niliachana nayo. So after tuseme kukaa for mwezi mmoja hivi kwa nyumba, nikaona ai, hapana, haiwezekani. So si nikaanza kutafuta job hivyo places. So nilikuwa naenda na huku Mayors. Nachukua pikipiki asubuhi, kunanyesha. Ndo nifike hapo on time, saa 1 wakichukuana. Hey, nikatafuta. Nilienda huko for a week. Wow, nilikuwa tough. Kutafuta job huko. Alafu pesa walikuwa wakilipa so ilikuwa kidogo. Nikashindwa sasa nitafanya aje. So hapo ndio nilicome up na idea ya kutafuta hao huku rental. Ndio niweze kuweka job. So nikaambia my partner, nataka, nimefikiria kitu, badala ya kushinda nikitafuta job, nataka uniwekee biz. Akaniambia okay. Hiyo biz nataka kama how much? Nikamwambia acha nitafikiria nikwambie. So like hivyo nikaanza kuulizia watu, naweza weka job gani? Ni job gani inaweza kuwa poa? So Collins was my friend. Nikamwambia, akaniambia unaweza uzanga hoodie za mtushi nitakupeleka. Nikamwambia ni sawa. So nikamwambia nataka 15,000. Si nikaenda kwanza, sikumwambia kama nimeendea, nikaendea nikakuja nazo. So kukuja nikakaa na hoodie, nikaanza kuuzauza. Lakini hiyo bale niligongwa. So ikukuwa na kinarudisha profit. So akanichanua. Akaniambia achana na hizo za bale, tutakuwa tukienda tunachagua, tunatengeneza, zinapigwa pasi, tunazileta. So nilianzanga na za mtushi. Si nikazileta. Zinapigwa pasi. Na naendelea. Zikakuwa poa, job ikakuwa fiti. Hadi nilikuwa naleta watu wanabuy saa hiyo hiyo, naweza rudi. So ikakuwa poa.
Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Shop saa hiyo ilikuwa na huko nyuma, nika buy ya mbele. Tuka part ways na huyo partner, lakini alinisaidia. By the way, mimi humshukuru sana penye ako tu, Mungu ambless. Juu alinianzisha na kitu. So like saa hizi nikaanzanga hivyo tu ku hustle hustle. Nikaona hizo hoodie ni kama hazileti. Nika change. Nika switch kwa nguo mpya. So nguo mpya zimekuwa fine until now. Sasa ndizo nafanyanga, lakini pia haijakuwa rahisi. Nilikuwa nauza saa ingine, bills zinaningoja, zinanimulika, home wananingoja. So nikiuza saa ingine napata hata nimekula stock yote. Nimelipa bills, lakini unajua huwezi ambia mtu kenye unafanyia pesa wanaona tu umekula. So nilikuwa nikitumia do. So after some time nikaweka like kila nikaanza kuleta hadi viatu. Sasa nimetoka kwa nimeanza kuleta nguo, nimeanza kuleta pia viatu. Lakini nakula, inaisha, nafunga, natafuta job. So nikaendanga job Zambezi. So after Zambezi, saa hiyo nimefunga shop haina stock. Na nimekula kila kitu. Na ndo nimeanza kazi ya nguo mpya na hata sikuenda stock ya pili. Stock ilikuwa ishaisha. So nikaendanga job Zambezi, nilipigia my best friend. Nikamuuliza kama naweza pata job huko, akaniambia yeah. So si nikaenda, nikauliza job, nikapewa job ya waitress, nikafanya fanya hivyo. So kuna this person, unajua kuna watu sijui wanatumangwa tu na Mungu. So there is this person. Hadi saa hizi mi naweza sema that is my favorite person. Namheshimu juu aliniulizanga mbona uko huku? Nikamwambia mi niko huku juu niko tu na mashida shida za, nikamwambia hivyo tu. Haya, si nilikaa bila kumuopenia up. So after vile nilimuopenia up nikamwambia so ilikuwa so and so, my current ilikuwa hivi na hivi. Akaniambianga unaweza taka kufanya job, kurudisha hiyo job yako? Nikamwambia yeah, naweza taka sana nirudishe. Hiyo ndo maana niko hapa. Ndio nimekuja kutafuta do za stock. How much do you need? Nilimwambianga 20,000. Lakini niliona nimekosea. Niliona hiyo ni pesa mingi sana nimemwambia 20,000. That is 2019. Hey. Akaniambia sawa. 20,000 eh. Nikikupatia hiyo utawachana na hiyo job? Yeah. Nitawachana nayo. Akaniambia sawa, haina shida. Wa. Unajua sikuamini. Alinitumia. Nilikuwa naenda job, nakumbuka nilikuwa naingia shift ya jioni. Yeye akanipigia akaniambia uko, nikamwambia niko tu around, lakini ndo naenda job. Sawa, nipate place fulani. Tukaenda. Nikamwambia naenda hivi na narudi. Uende uombe ruhusa, ukuje nikupatie pesa.